La kwanza, ombi la kwanza kwa wale wanaoandika. Ombi la kwanza, napenda sana hiki kitu. Elewa muda wako wa kutoka umefika na lazima utoke.
Amen. Amen.
Andika hilo, ndio ombi. Ombi la kwanza, elewa muda wako wa kutoka umefika na lazima, yani by force, by power, mtu leo lazima atoke.
Bye. Amen.
Hata kama walikugandamiza wakakupaka kinyesi, wakakupaka uchafu, wakakufunga miguu. Unajua saa hizi tunakuona unatembea, lakini kuna watu kwenye ulimwengu wa roho walikamata miguu yako wakaifunga, walikamata mikono yako wakaifunga, walichora picha wakakufunga mahali, wakasema huyu atabaki hapa, wakakuweka kwenye mti mahali ubaki hapa. Sisi leo kwa mamlaka tuliyopewa, elewa huo muda wa wewe kutoka umefika.
Amen. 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 Amen.
Lazima utoke, lazima ujenge, lazima usafiri, lazima uendeshe, lazima uinuliwe, lazima ufike mbali.
Amen. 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 Amen.
Sijui kama ninaongea na watu hapa jioni ya leo.
Amen. Amen.
Muda umefika. Kitabu cha Kutoka mlango wa 12 mstari wa 40. 12 40 42.
12:40-42. Basi wana wa Israeli wakakaa kwao, maana muda.
Usituchanganyie habari. Basi wana wa Israeli kukaa kwao.
Basi wana wa Israeli kukaa kwao, maana muda waliokaa ndani ya Misri ulikuwa miaka 430.
Ehe. Weka nota. Sikia. Anasema basi wana wa Israeli kukaa kwao. Hebu sema kukaa kwao.
Kukaa kwao.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maana anaeleza vizuri muda waliokaa wapi.
Misri.
Simejasikia sauti ya mtu hapa. Muda waliokaa wapi?
Misri.
Sikiliza, kuna matatizo, mateso, magonjwa, fadhaa, mikosi, laana. Kuna mahali umekaa imetosha.
Ka.
Sijui kama mnanielewa.
Yes.
Anasema Israeli kukaa kwao Misri ilikuwa ni miaka 430.
Yes.
Okay, sijajenga, nina miaka 3. Saa hii kwa maombi haya nataka leo muda wangu umefika.
Amen.
Nataka nitoke nijenge, nataka nitoke nisafiri, nataka nitoke niende mbali.
Amen. Yes. Amen. Amen. Amen.
Watu wapi hao watu ninaowasemesha hapa jioni ya leo?
Amen. Amen.
Maana muda wa wewe kukaa umetosha. Saa ya Bwana ya kuinuliwa imefika.
Amen. Amen.
Lazima uinuliwe kwa jina la Bwana.
Amen.
Sema nainuliwa.
Nainuliwa.
Haleluya.
Amen.
Ehe, anasemaje?
Ilikuwa mwisho wa miaka hiyo 430. Ilikuwa siku ile ile ya kwamba majeshi yote ya Bwana yalitoka nchi ya Misri.
Umesikia haya maneno? Anasema ilikuwa mwisho wa hiyo miaka 430. Jioni ya leo kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili unaandika taarifa yako.
Amen.
Leo ndio mwisho.
Amen. Yes.
Nimesali kwenye kanisa la Sekei tarehe ya leo, tarehe ngapi leo? Tarehe 1.
Moja.
Leo ninatamka ndio mwisho wa mateso, ndio mwisho wa mikosi, ndio mwisho wa balaa, ndio mwisho wa kuonewa.
Amen. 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 Amen.
Sijui kama ninaongea na wapendwa mahali hapa.
Amen.
Biblia inasema ilikuwa mwisho wa hiyo miaka 430.
Yeah. Yes.
Leo ninakutangazia kama mtumishi wa Bwana kwenye madhabahu hii, ndio mwisho wa mateso.
Amen.
Wangapi wanaona ndio mwisho wa mateso?
Amen.
Mgeukie jirani yako mwambie wewe ndio mwisho wa shida yako.
Wewe ndio mwisho wa shida.
Mwambie ndio mwisho wa magonjwa.
Wewe
Mwambie hayo maneno ndio mwisho wa fadhaa.
ndio mwisho wa fadhaa.
Mwambie leo ndio mwisho wa hicho unachokiona.
Leo ndio mwisho wa Yes.
Mtangazie, mwambie hao wa Misri unaowaona hautawaona tena.
Hao wa Misri unaowaona hautawaona tena.
Sema amina.
Amina.
Leo ni mwisho.
Leo ni mwisho.
Nyanyua mkono wako hivi, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, jioni ya leo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninatangaza kwenye ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho, ninatangaza kupitia madhabahu hii ya kwamba leo ndio mwisho wa ile miaka 430, miaka 3, miaka 4, miaka 5.
Jioni ya leo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninatangaza kwenye ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho, ninatangaza kupitia madhabahu hii ya kwamba leo ndio mwisho wa ile miaka 430, miaka 3, miaka 4, miaka 5. Leo hii ndio mwisho.
Leo hii ndio mwisho.
Mimi Joeli natoka
Mimi Msuya
Ufunuo. Wakati wana wa Israeli wanatoka, Mungu alikuwa ameandaa kila kitu kwa ajili ya wana wa Israeli.
Yes.
Wakati leo jioni wewe unaanza safari ya kutoka, elewa kila kitu Mungu amekuandalia.
Amen.
Kakuandalia chakula.
Amen.
Aliwaandalia wana wa Israeli chakula cha kula jangwani.
Amen.
Aliwaandalia malazi watakapokuwa jangwani.
Amen.
Aliwaandalia kila kitu wanapokuwa jangwani.
Amen.
Leo hii hatutoki tukaenda jangwani.
Yes.
Leo hii tunatoka tunaenda nchi ya maziwa asali.
Amen. Amen.
Mwambie jirani yako, badili mtazamo.
Badili mtazamo.
Acha kuona nchi jangwani.
Acha kuona nchi jangwani.
Mwambie ona nchi ya maziwa na asali.
Ona nchi ya maziwa na asali.
Mwambie jirani yako hayo maneno, ona nchi ya maziwa na asali.
Ona nchi ya maziwa na asali.
Maana muda wako umefika na lazima utoke kwa nchi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Je, unaona kutoka au unaona kubaki?
Amen. Kutoka.
Sema kwa jina la Yesu aliyenifunga
Kwa jina la Yesu